Atakuwa nayo sasa tunawasiliana vipi?
Eti mpaka wamefika.
Wewe mbona anakana anasema ana. Yeye anasema ana.
Usingejibu, ungesema hamna, kwa sababu mpaka mimi nimekuja hapa, nimekuja kumsupport huyu. Ina maana namba yake ninayo.
Lakini sikia, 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 usiende mbali. Bana, you guys kuna story zinazungumza mtaani bana, nyie mpo kwenye mahusiano.
Stories zinazungumza.
Na huu ni mwaka wa 7 mmeficha ficha. Sasa hivi vitu vimeanza kuwa open. Juma Lokole tulisikia anasema.
Mimi naomba nichukue maji ya kunywa.
Masha, tunakuomba Masha hapa.
Nini? Hili swali tulishalijibu tayari.
Tafadhali. Umejibu wapi? Hujajibu kwetu Masha.
Mujibu
Hujajibu kwetu, umejibu kwa wengine.
Juma jamani, si mtu anaonekana hayuko sawa. Juma unajua ni anakunywa mambo yake kama anakunywa maji ya chooni machafu.
Aha.
Hayuko sawa.
Meja.
Mambo.
Meja, tunakuomba Meja hapa.
Mimi
Tunajua wewe una mafaili yote ya Moze pamoja na Mashalove.
sana sana ya Mashalove.
Wewe sana sana Mashalove. Mahusiano ya Mashalove na Moze Iyobo. Tuambie bwana Meja, wewe unafahamu nini? Sema tu kweli Mungu. Unajua watu wasingeli kama hip hop wanaongea ukweli yani.
ni wapenzi.
Ni wapenzi.
Mtakuwa mjamuuliza vizuri. Mtakuwa mjamuuliza vizuri.
Kwani unaona hisi kama amwendani?
Wewe unavyojua.
Eh?
Kwani mimi nimeongelea ni wapenzi.
Ni wapenzi.
Kwani mapenzi ni nini? Labda tuwaulize nyinyi.
Ah, wapenzi wa muda gani? Au mapenzi unasema yeye? Wewe hujasema marafiki.
Mimi naona urafiki hamna urafiki wa mwanamke na mwanaume bwana. Urafiki gani huo?
Umeona kabisa kama umevuka mpaka.
Ukiona mtu yuko karibu na mtu kuna kitu za biashara au mipango mingine. Au sio jamani?
Ndio. Lakini kwa hao umesema ni mapenzi. Yaani hashtag yako ni mapenzi.
Ni wapenzi, yes, yeah. Mpaka ukiona mtu anakukumbuka kwenye michongo,
Wanaendana waendani
kwenda na kivipi?
kwenye mahusiano?
Mahusiano yepi unamaanisha? Mbona una kitu unacho?
Wewe kama unavyohisi, unavyoona Moze Iyobo na Masha wanaendana waendani?
Masha kama na neno hivi Masha.
Subiri
Limalize.
Kwa mara ya kwanza Masha amekuwa mpole bana.
Meja.
Haya, Masha anasubiria nijibu. Bwana.
Nasikia mnakaa pamoja pia, za mjini, za ndani pia zinazungumza, nasikia mnaishi pamoja.
Nyie mmekuja wote?
Wewe na Masha.
Ah, nyie wewe na mmekuja wote. Nitakujibu. Mmekuja wote?
Hii?
Unataka kumkumbatie?
Bila kumkumbatia ametaka nipite niondoke. Hii.
Wapi tena?
Maji ya kunywa, enda kunywa maji tu huku
Kwenye simu yako umemsave nani? Umemsave nani kwenye simu yako?
Moze.
Moze.
Okay.
Leta simu tuone.
Simu yangu imezima chaji.
Karima Story Bongo Vibe.
Wewe umemsave nani?
Easy.
Umemsave nani?
Tunashukuru sana.
Bwana, tunashukuru sana kwa support.
Asanteni sana. Tunashukuru uwepo wenu.
Muendelee
Bado tuko
Sana.
Sema Masha
kwenye.
Au vipi bwana?
umejipanga na vita.
Asante sana. Au vipi bwana?
Masha umejipanga kwa vita.
Kumbe kuna vita.
Moze, kabla hujaondoka, ngoja kwanza Moze. Kuna watu walitamani kuona support ya bosi wako diamondplatinumz kwenye shughuli yako kubwa kama hii hapa, kwa sababu umealika marafiki wengi sana, wasanii wengi sana wamekuja hapa, lakini kuna watu ambao walitamani kuona hata love kutoka kwa diamondplatinumz. Hii unawaambia nini Watanzania ambao wanaona hili?
Okay.
Tukio la kwanza la Moze kubwa kama hivi kulifanya.
Okay. Mimi na imani umeweza kuona kwenye nyimbo za diamondplatinumz. Lakini mimi kucheza nimeanza 2004. Baraka zake ndo zimefaisha mimi niko hapa leo hii, nimeweza kuthubutu kufanya hicho kitu. Hizi ni baraka zake. Utamuona msimu mwingine. Yes sir.
Umekuja kwa wanachuo, wanachuo wamefurahi kile ambacho umekifanya. Labda tutegemee hii idea, hii content labda iende nje sasa kwenye mikoa mingine, vyuo vingine ambavyo viko either Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam.
Yep. Huu ni mwanzo na ni movement ambazo ni endelevu yani. Na lengo letu ni kukuza sanaa ya dance. Tuwapate wakina Moze Iyobo wengi ili sanaa ikue na ithaminike.
Okay, sawa. Moze, tunamuona Chino kwenye ngoma za wasanii wengi sana kwenye video na nini. Ikitokea leo Marioo anakuhitaji ama Jux kwenye video yake, you uko tayari?
Yep. Hiyo ni business. Ndio maana nasema ndio hii sanaa ikue, watu wapate mapesa na maisha yaendelee. Kwa hiyo ikitokea tumekubaliana kiasi fulani cha kazi, tunaua.
Unahisi kwa nini wasanii hawakutafuti kwenye video zao?
Nafikiri wao wanahofia kuniongelesha kwenye hizo bidhaa. Lakini ikitokea tunaweza tukaongea, mimi nafanya mbona sina noma.
Ni vile ambavyo pia wewe umejiweka official kwamba ni dancer wa diamondplatinumz.
Of course hiyo pia inatisha hiyo.
Okay. Wanashindwa kuweka maokoto mezani, sio?
Yes sir.
Moze, nimemwona Chino, nimefurahi sana Chino ametokea hapa, lakini kuna story ambazo zipo kwamba tayari mmeshatengeneza barriers kati ya dancers. Yani Chino ana crew yake, Chino ana familia yake, ana ukoo wake, lakini pia Moze Iyobo ana ukoo wake kwenye dance. Labda tutegemee mje kufanya kitu cha pamoja kwa sababu ameshow love, lakini pia ametokea kwenye event yako.
Yeah, kitu cha pamoja ni hizi event tunazoziona ni endelevu. Katika uendelevu wa hizi event Chino atakuwa anakuwepo. Na tutarejea vitu vingi kati yangu mimi na kina Chino, Makomando, Msami, Yaani tuna vingi vya kuvifanya kwenye hii sanaa ambayo kila mtu anafanya kwa upande wake, lakini sasa hivi ili ikue inabidi sisi tushikane ndio yenyewe ikue. Yeah.
Nimesikia kuna shabiki yako mmoja muda ambao uko juu pale akasema kwamba kwa sababu alimsikia Whozu anamsifia sana Wema Sepetu, watu wakasema hivi sasa hivi Mose Iyobo na Aunty Ezekiel ikoje? Wanawasiliana vipi?
Ana mahusiano mapya lakini ana mahusiano mapya.
Malezi ya Kuki imekaaje? Mtoto wako unamkumbuka pia?
Sijai kusikia mtoto abadilisha wazazi. Still yule ni mtoto wangu hata iweje, kwa atakuwa mtoto wangu. Alafu kuhusu malezi, mimi ni baba, lazima nihakikishe mtoto kuna vitu anavipata. Yes sir.
Labda kuna namna ambayo yale maneno ambayo Kusa alikuwa anayatupa upande wa pili, kuna namna ambayo alikuwa anakuvuruga mahusiano yako na Aunty Ezekiel.
Alikuwa anaongelea wapi?
Alikuwa anakandia sana mara mtu mweusi, kuna namna ambayo ilikuwa inakuvuruga kati yako na Aunty Ezekiel.
Of course, I'm a black man. Hapana. Haiwezi kunivuruga. Me,
Kama Masha anaona wivu hivi tukuzungumzie hiki kitu.
that's my sister.
Eh?
That's my sister.
Your sister.
Kweli?
Yes sir.
Eti ni kakako huyu? Kweli? Jamani, jamani.
Kaka kivipi mmechangia mama au wangu?
That's my sister. Ndio maana yuko hapa.
Huyu kaka na udada umeanza lini Moze? Mbona tujai kusikiaga?
Au ulikuwepo, sema huko kuuliza. Ulikuwepo. Anajichanganya kwenye vitu vingi vya watu wengi. Moja ya watu wengi na mimi nipo. Leo ndio maana yupo kwenye event yangu. Alafu nini?
Kwa sababu amekusupport na ameshow love kubwa, basi hata hug tu sio mbaya.
Okay.
Kidogo.
Atanihagi, sijali.
Masha, kabla ya hagi labda unaweza ukazungumza nini kwenye ile ambalo amelifanya Mose Iyobo leo? Dondada, zungumza kidogo kwenye kile ambacho amekukaribisha leo Mose Iyobo kukifanya, lakini pia umeshow love na support kubwa. Neno moja kwenye hili lote ambalo amelifanya leo.
Kwa mimi hapa kwanza nafurahi kabisa kumuona amefanya hivyo, kwa sababu unajua Tanzania nzima na dunia nzima pia wanajua kama Moze ni dancers namba 1. Kwa hiyo sasa, kwa sababu huu ndo mwanzo wake na hajawahi kufanya kitu kama hiki, natamani aendelee tena kufanya. Pia tuna kama kuna wanafunzi wengine ambao kuna watu ambao wanaangalia. Nikisema wanafunzi sio wanafunzi wa chuo, namaanisha yani watu ambao wakuja darasani katika darasa la Moze ambalo mtu anatamani kucheza, kuna mtu mwingine ana kipaji, amleti mtoto wake. Hiko ndio kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kifanyike sasa hivi. Watu wajue kucheza, vitu vingine viendelee.
Masha, unatamani pia nawe kuwa dancer?
Na ni mimi? Mimi kiukweli siwezi kusema natamani, napenda sana lakini siwezi, mimi ni mzito.
Okay. Kwa nini usifanye mazoezi ukapungua?
Lakini pia kuna vibonge gang.
Itabidi niende, nitaenda.
Basi tumalize interview.